Mama Samia amekuwa rais mwaka 2021 baada ya mtangulizi wake hayati John Pombe Magufuli, Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi, alipoondoka duniani. Niwaambie ukweli, alipoondoka kulikuwa na wasiwasi kubwa. Wanasema sasa itakuwaje? Wanauliza. Katiba inasema rais akiondoka anayeapishwa kuwa rais anakuwa nani? Makamu. Nao wanasema sasa itakuwaje? Jenerali Mabeyo aliwaambia itakuwa ilivyoandikwa. Itakuwa ilivyoandikwa. Haikusema kwamba makamu akiwa mwanamke hawezi kuwa. Haikusema. Ilisema makamu. Na makamu anaweza kuwa mwanaume, makamu anaweza kuwa. Hapo ndipo kulikuwa na tatizo. Watu wanaulizana, hii miradi yote aliyoanzisha Magufuli itasimama, wanasema. Alipoapa Rais Samia alituambia maneno mawili tu, kazi iendelee. Tena maneno mawili. Ile ya Magufuli ilikuwa inasema hapa kazi tu, na Rais Samia akatuambia haya, hapo kazi tu, lakini sasa kazi iendelee. Na viko miradi mikubwa ambayo aliachiwa. Moja ni bwawa la Nyerere kwa ajili ya kutoa umeme. Wakati anaondoka lilikuwa na 30%. Leo hivi tunavyoongea wanafunga mashine ya mwisho ya 9. Utekelezaji wake umevuka asilimia iliyokuwa karibu inakaribia 100. Sasa nawauliza, kazi inaendelea haiendelei? Nauliza tena, kazi inaendelea haiendelei? Mradi mwingine aliyoachiwa ilikuwa ni reli ambayo ilianza kujengwa kutoka Dar es Salaam, ilikuwa haijakamilika kufika Morogoro. Na Rais Samia katika kauli mbiu ya kazi iendelee ameendelea kujenga ile reli. Wale wanaokomea Dodoma wanadhani imekomea hapo, imekwisha fika Makutupora. Na nimemuona hapa Kadogosa. Ukisikia nasema uongo niambie, maana huyu bwana ndiye anajenga ile reli kwa niaba ya Samia. Imefika Makutupora. Zile treni za umeme zingeweza kwenda hata leo mpaka Makutupora, maana iko tayari mpaka kule Makutupora ya Singida, kilomita 100 kutoka Dodoma. Kutoka Makutupora kwenda Dodoma kuna mkandarasi anaendelea kujenga. Sehemu nyingine ya reli imeanzia Mwanza kuja Isaka, imefika 60%, na kutoka Isaka kuna mkandarasi anaiunganisha na Tabora. Tukimpa Samia Suluhu Hassan daktari mitano tena, hiyo reli itafika Kigoma. Maana inaendelea hata kutoka Tabora kwenda Kigoma kuna mkandarasi, na ninaambiwa imefika 7%. Kuna daraja aliachiwa liko kule Mwanza kubwa, linashindana na madaraja ya Afrika la kuvuka Kigongo Busisi. Amesimamia. Baada ya mwezi mmoja au miwili ijayo magari yatapita pale kwenye daraja. Imeshafikia asilimia zaidi ya 90. Sasa nawauliza, kazi inaendelea haiendelei? Sasa wale wanaosema mkutano mkuu kwa nini ulimpitisha Samia, jibu lao ndio hilo kwamba kazi inafanya nini. Sasa wao wanataka nini? Kama wanafikiri kazi haiendelei, waweke mgombea wao tumuonyeshe njia. Hoja iko wapi? Maana kama wewe unaye mgombea lete, sisi tutampeleka Samia. Wewe uje na wakwako ambaye hajajenga hata darasa moja, tumsindikize katika kushindwa vibaya, kwa sababu takwimu zinaongea.